Kaja nikapata kesi ya kuwa huyu msichana wa form 3 karibu abakwe na kazini yake, ambapo hata mara ya kwanza msichana wangu wa kwanza walinipachikia mimba na hiyo kesi iliisha tu namna hiyo hiyo. Msichana aliolewa akiwa na 14 years, inaniuma mpaka saa hii.
Alioza mtoto, Alioza mtoto akiwa 14 years.
Ashashika kwa ndoa ya kwanza. 14 years. Maana yake alikuja akashika mimba, hana mlezi. Mimi mwenyewe niko kwetu nahangaika na wale wengine, yeye alipanda gari, maana yake amelelewa huko akajirudisha huko, hana majukumu naye. Mtoto njaa yenyewe inamtuma tu aende akalale na wanaume, maanake ni shida. Akawa anazunguka, akaja akapata mimba. Hiyo kesi alimaliza kienyeji, akamuoza msichana. Baada ya mtoto kuzaliwa akiwa amefikisha miezi 3, huyo bwana naye akamtelekeza, akamwacha.
Hello and welcome to today's episode of Bear Talk. You know it is always to tell, to inspire. Love is a beautiful thing. People wanna fall in love and get married because it is this love that marriage, it is out of love that marriage comes in. But now what happens when kids are born and there is a fallout with this marriage? Where do kids go? What happens to these kids? Who has the right to the kids? What really happens? Because on today's episode, our guest will be telling us what transpired in her marriage, because right now she has no access to her children. Ako tu hapo and she's so bitter because it is not even well with those kids. I won't continue to preempt. I will welcome you to listen to what transpired in Rukia's life, and this is her story. Karibu. Karibu sana kwa show. Kabla tuweze kuendelea, unaweza tuambia we ni nani, umetokea wapi, ndio pia watu waweze kukujua.
Asante, nimeshukuru. Kwanza mimi ndio niliwatafuta sana, nilingoja siku hii ya leo ifike. Bahati mzuri mkanipigia simu jana jioni. Kwa majina mimi naitwa Rukia. Rukia Yusuf Komora. Hiyo ni majina yangu ya kitambulisho, lakini mimi naitwa Rukia Golicha Gor, majina ya kuzaliwa. Kwa sasa ninaishi Huruma hapo Kiamaiko, na ile ishu imenileta ni ishu kuhusiana na familia yangu, watoto wangu vile wametapakaa sehemu tofauti tofauti na wanapitia shida na dhuluma za kila aina, ikiwepo hata kujaribiwa kubakwa ama wengine hata kubakwa na kuolewa mapema. Manake kuna msichana wangu hata aliolewa akiwa mdogo sana na inaniuma, na hakuna siku niliwahi kuona tangu aolewe mpaka sasa naumwa sana. Na nikijaribu kuulizia ninaambiwa mfano ni mimi mwenyewe nimetoa, sijui nitakuwaje mfano kwa mtu wakati mimi mwenyewe yangu inajulikana. Sasa ile shida inanisumbua kwa sasa ni watoto wangu kuishi sehemu tofauti ambazo tena hawana, yani hawana utunzi, yani hakuna mtu anawatunza kama watoto. Ni kama tu wako tu marojai, wanajikalia tu, wanajihangaikia tu. Na nikijaribu kumweleza mzazi mwenzangu, kwanza ananiambia wewe umeshindwa kuwalea, achana nao. Ilianza hivi, mimi naye tuliachana 2011. Kukosana, tuliachana 2010, si 2011. 2010 nikarudi na watoto nyumbani nikiwa na ujauzito wa miezi 7, mtoto wa tano.
Mlikuwa mmeoana kwa muda gani saa zile?
Tulioana 2003 kama sijakosea, 203.
Mkakaa kwa ndoa karibia miaka 7.
Mpaka 2010. Na tukazaa naye watoto watano. Kwa hiyo miaka 7 nilifuatanisha watoto haraka haraka. Nikawazaa watoto Watano na yeye. Huyo wanne nilitoka na ujauzito, hajui mtoto alizaliwa ni wa kike ama ni wa kiume. Ni simu tu nimempigia nikamuulizia jina, akapeana jina. Maanake ni mila na desturi kwa mpaka unamuuliza baba jina ni nani, akapeana jina. Akaja akamwona mtoto akiwa amefikisha miaka 3. Hana huduma naye, wote hana huduma nao. Pengine kwa kelele atumani kitu kidogo, kwa matusi makubwa tena anifuatilizie matusi. Nikaja nikakaa na hawa watoto, maisha yalikuwa magumu sana, manake mimi mwenyewe nimelelewa na single parent ambaye kwa saa hiyo hata alikuwa ameshazeeka tayari. Nikaenda nikajirudisha tu kwake, manake nilikuwa na shida. Ulezi pia umenilemea, nikajirudisha kwake. Nilijaribu kuishi kama 5 months vikashindikana, bado nikatoka. Manake alikuwa amenipiga kichapo cha mbwa.
Wakati bado ulikuwa na ujauzito.
Nimejifungua na nikajirudisha mtoto akiwa na miaka 3.
Okay.
Nikarudi kwake. Nilijaribu kukaa kama 5 months. Kichapo sasa alikuwa akinichapa. Hata tulipelekana mpaka hata Garseni police station. Maana yake hata saa hii niko na shida kutembea kwa miguu. Alinichapa na bakora vibaya sana. Tukaambiwa tuelewane, ni issue ya kifamilia, lakini alikuwa ameniumiza vibaya sana. Nikaja nikaachana naye, nikachukua nikamwachia watoto nikatoka. Nikaja nikasikia watoto wanateseka sana. Baada ya 3 months 4 months hivi. Kweli mimi nilikuwa nimewacha kwao na yeye akawaacha pale pale akarudi, mpaka hata watoto wanalala hata nje saa ingine. Hana habari nao. Nilikimuuliza kwa nini hawa watoto, ananiuliza sasa mimi nitafanya kazi ya serikali ama nitafanya kazi ya kulea watoto. Ilibidi sasa mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ndio mzazi na nilipitia uchungu kuwazaa hawa watoto, sikuwazaa rahisini. Ilibidi sasa niende nikawachukua hawa watoto nirudi nao kwetu. Kukaa tena kwa muda, akaja akanidadisi dini tena Kiislamu, sijui niseme inanyanyasa ama sijui niseme aje, nitakuwa nimekosea. Kama mtu hajakupa talaka bado ni bibi yake, na hata hakuhudumii, siku ile anakuhitaji tu akija basi ni hivyo. Akaja akanipatia ujauzito ingine, nikaja nikamzaa mtoto wa kike, naye hana kuanzia mimba siku moja mpaka nimekuja nikajifungua, mpaka mtoto amekuwa mtu mzima kabisa, amefikisha miaka 2.5 hivi, ndo tukaja tukaonana na yeye. Mara ya mwisho sasa nikaamua tu kuishi na watoto wangu kivyangu. Nikampeleka hata kwa sheria, nikaenda hata kwa FIDA, maanake naona kila kukicha majukumu yanazidi, gharama ya maisha inapanda, mzigo unanilemea. Nikaenda nikatafuta msaada mpaka nikaenda kwa FIDA. Tukaitwa mediation, tukaandikiana kuwa atanipatia nyumba ingine kwako Hola.
Mkaitwa na yeye sasa.
Tukaitwa na yeye. Nikawachukua hawa watoto, manake mwingine alikuwa ameingia darasa la 8, hajafanya mtihani. Mwingine alikuwa darasa la 7. Nikasema acha nikae karibu na yeye, pengine atawasomesha watoto. Nikarudi kwa hiyo nyumba nini Hola, mahali inaitwa Hola, Tana River. Nilijaribu kukaa na watoto wangu, bado najitegemea, bado natafuta tu namna yenye nitawalisha watoto, bado nikiwa karibu tu na yeye. Akitumana ni kitu kidogo tena kwa matusi makubwa. Alinipita tu hapo akamchukua sister yake, mama yake, huyo bibi ambaye alimuoa, plus na shemeji yangu mwingine. Walinipita tu hapo wakiwa watu watano, wakaenda mpaka kwa kina huyo bibi yake kwenda kulipa mahari shilingi 100,000. Saa hiyo mimi hata hajui hawa watoto wanakula nini kwa barabara. Ninakaa nauza muguka kwa barabara, saa zingine nakula pesa za Mmeru, kesho yake nashindwa kumrudishia pesa yake, natumana kile kidogo niko nacho, yani kujibambanya huku kimaisha. Hivyo hivyo, alimradi tu watoto wangu wakule na tulale. Bahati mbaya mamangu alikuja akaaga. Na watoto wengine nilikuwa nimemwachia, maanake walikuwa wameingia hata wanafanya mtihani. Ilibidi sasa niwachukue wale ambao nilikuwa nao, nilijaribu kumwachia alikataa. Niliwachukua wale watoto nikaenda nao kwetu Marsabit. Vile tu nimeenda kwetu, na yeye akaenda akavunja hiyo nyumba, akatoa kila kitu, na sijui vyombo vyangu alivipeleka wapi, akachukua vitu vyangu vyote.
Masanduku zangu mpaka hata documents za hawa watoto ambao birth certificate nini notification, maanake kama huu sasa ana birth, hiyo notification ilishindwa kumtafutia, na dokumenti zingine za muhimu muhimu na vitu vyangu kwa ujumla, si vyombo vya jikoni, si malazi ya kulalia, kila kitu alitoa akaenda akapangisha hiyo nyumba, alimpangishia mtu. Na mimi nilienda nikamngojea, nilizika mamangu nikumaliza, mtoto alikuwa ameingia darasa la 8, akafanya akamaliza, akaingia secondary, akanitumia shilingi 5,000. Nikampeleka huyo mkubwa shule. Kama gharama ya kumpeleka shule hata kama day scholar ni 5,000, nafikiri kila mtu anajua. Nikampeleka huyo mtoto secondary. Mwaka wa kwanza akaanza. Hakuwa ameperform hata vizuri, lakini sasa ilibidi tu nimpeleke, maanake hata alikuwa amepitia shida mingi mingi, niliona pengine hiyo ndio ilimfanya hata arudi nyuma kimasomo. Akasoma mwaka wa kwanza akamaliza, akiwa anaenda form 2 na yule mwenzake naye mdogo wake anamaliza class 8. Kwenda secondary nilimwambia sasa hawa watoto mimi sina makazi hapa.
Yeah.
Mwenye alikuwa ameniweka hapa akinipatia makao ni mama yangu. Na hivi sasa mama amefariki. Ile boma ninakaa, sister yangu amesema nitoke. Kuna mkubwa wangu pale alisema mimi nitoke tu. Boma si yangu, sina share pale. Kwa hivyo nitoke na watoto wangu. Wenye alikuwa amenistiri ni mamangu, alikuwa ameniweka pale. Mama alipokufa sister yangu ananiambia bebana na watoto wako toka kwangu. Nikawa nahangaika Marsabit, mara kukodisha nyumba, mara saa zingine nashindwa hata kulipa nyumba. Nyumba hata ninafungiwa. Na wachukua watoto wangu naenda kuhamia kwingine. Nikamwambia sasa hawa watoto wana kwao, mimi ndo nahangaika nao. Nataka unisaidie mzigo wa hawa watoto. Akaniambia nipandishie gari watoto wangu hata watakuja kusomea huko. Na yule mwingine pia nitumie nipandishie gari, yule ambaye yuko secondary, yule ambaye anaenda form 2.
Wow.
Ilibidi sasa niliwachukua hawa wawili nikampandishia gari, hiyo ni 2022. Nikampandishia gari wakafika na wakaanza shule. Aliwapeleka shule tofauti. Sasa kuna yule alikuwa anaingia darasa la 6 na yeye. Kwenda junior secondary, nilimwambia na huyu hata somo huku. Atakaa na wenzake huko, utawasomesha. Akaniambia haina shida. Na ule nilitumia yangu. Ni mtu hata alinisaidia mwenye alikuwa anaenda shughuli zake Mombasa. Alinibebea huyo mtoto akampelekea kama mzigo. Akampokea na akamtafutia shule. Sasa yule mvulana akampeleka ushago ya kwa mali inaitwa Mnazini. Akabaki na huyu msichana ambaye anaenda form 1 na mvulana mdogo wake ambaye ameingia darasa la 6.
Yeah.
Akakaa nao mahali anafanya kazi. Lakini wakati wa likizo anawachukua hawa watoto anaenda nao ushago huko kwao.
Yeah.
Huyo mwingine tayari yuko na mamake wa kambo huko, hakai vizuri. Anapata shida. Mara mingi hata akinipigia simu nikimuuliza kwa nini huyu mtoto analalamika, kwa nini huyu mtoto anapitia shida, mbona huyu mtoto ananiambia hiyo tabia uliwafundisha hawa watoto wako hawawezi kukaa na watu. Mimi nawajaribu kuwaambia watoto wangu, jaribuni kujirekebisha, pengine mna tabia tofauti yenye haieleweki. Mjaribu kujirekebisha, huyo si mama yenu, ni mama wa kambo, muishi naye vizuri ili mpate kusoma. Ile wavumilie tu ili wapate kusoma, maanake mimi sina uwezo wa kusomesha.
Wavumilie tu wakae vizuri.
Basi wakaniambia ni sawa. Lakini kila kuchao shida inazidi. Kila siku mimi nasikia tu shida tofauti tofauti. Mara ya mwisho nikaja nikasikia amefukuzwa hata shambani penye anakaa na huyo mama. Kijana akawa sasa anazunguka zunguka pale kijijini. Hana pa kulala, leo analala hapa, kesho kwa yule mwingine, kesho kutwa kwa huyo mtu mwingine, hata kula ni shida. Mlo wake ni mlo mmoja tu kwa siku. Akienda shuleni ile chakula ya shule sasa akiwekewa, kirudi nyumbani amekusanyiwa vyombo kuanzia asubuhi ile walikula lunch mpaka ya mchana, ile breakfast walikula ya lunch. Jioni sasa kijana ndo anakuja anaviosha vyombo, amekusanyiwa. Shule yenyewe anasoma mbali, anaenda kwa miguu, anarudi kwa miguu, hajui mtoto amekula nini, ameshinda aje, na akirudi hajui kama ana homework hana homework, hataki kujua.
Yeah.
Avioshe vyombo, akimaliza apike sapa, afagie pale nje, amalize na apike sapa ndo aweze kula. Asiposha vyombo, simu inapigwa kwa baba yake. Baba naye ndio anampigia kelele akimwambia, wewe umekuwa wewe ndio bwana, Umemuoa huyo bibi yangu, umeniolea bibi.
Yeah.
Kwa hiyo kama huwezi ukamsikia maneno yake, tafuta mahali ujitegemee wewe mwenyewe. Kwa hivyo kwa boma yangu nisikuone. Kijana alitoroka akaenda akawa anahangaika sasa hapo mjini. Mimi nikiwa na kitu namtumia. Niliweka kwa programu yangu kabisa, kila siku nikipata kitu naweka, namwekea kwa simu, namwekea kwa simu, hivyo ndo vile anakula. Yeye akitumana pengine shilingi 100, 150, mtoto aweze kula, lakini hata snacks za kubeba kwenda kukulia kahawa shuleni hana. Sasa mara ya mwisho nilimwambia sasa nataka kuwaona watoto wangu, maanake mimi nataka kwenda Ethiopia kwa matibabu. Ninajisikia vibaya vibaya kwa mwili. Akaniambia, nikamwomba ruhusa, nikamwambia tafadhali nakuomba hawa watoto wangu wote nitumanie, hii likizo ni ndefu sana, kuanzia mwezi wa 10 mpaka Disemba. Januari shule zikifunguliwa bado watarudi kwako. Nitumanie. Akaniitikia mara ya kwanza. Akaja akabadilisha maneno, akaniambia hawa watoto wanaenda kusoma tuition. Nikamwambia hiyo gharama mwezi mmoja wa miezi miwili nikiwa nao wasome hata huku wako. Nitamlipia mwalimu, nitawalipia mwalimu wa tuition atawasomesha. Kwa hivyo na mimi nimejiekelea gharama. Akaniambia kwanza watoto wangu hakuna siku watakanyaga kwako. Haya, nikamwambia ni sawa. Nilijaribu kupanga na watoto tukutane senta ingine inaitwa Garseni karibu na hapo kwao. Maanake hata kwao nyumbani aliniambia ukikanyaga hapo wewe kanyaga hapo kama wewe ni mwanamke. Kwa hivyo ameshanitishia tayari, nikawa nimeogopa. Maanake huko ni wao wenyewe kwa wenyewe, sina hakuna kabila yangu inaitwa Waria pale. Niliogopa kwenda huko. Nikamchukua mtoto wangu mdogo nikaenda naye. Nikashukia kwa mama mwingine hapo Garseni. Nikawa ninawasiliana na watoto wale ambao wako Mombasa. Kuna wengine wadogo ambao kuna mwingine wa 11 years, kuna mwingine wa 7 years wako kwa shangazi yao, nao wanapitia shida. Si matusi, si kupigwa. Na wakijaribu kunieleza, nikijaribu hata kumwambia baba yao, ananiambia wewe achana na hawa watoto. Umesaidiwa mzigo. Kwa hivyo wewe ulishindwa. Mtu akikusaidia unafaa kuachana nao. Usishughulike na hawa watoto tena. Mimi hasa ni mama mzazi, hawa watoto lazima waniambie, hata kwenda kuomba simu, wanaomba simu wananipigia. Mpaka hata shangazi yao alikuja akaniambia, wewe kujia mzigo wako. Mimi sina haja na watoto wako, sina mzigo hapa, kujia watoto wako. Na sio mimi nilimpatia huo mzigo. Alipewa na ndugu yake, na mimi nilimpatia ndugu yake ambaye ni mzazi mwenzangu, ni baba ya hawa watoto. Yeye aliwachukua watoto akawatawanya, wengine wanakaa kwa shangazi yao, wawili yeye ndo anakaa nao kwa kambi penye anafanya kazi. Huyo mmoja anatesekea kwa ushago. Hivyo ndio vile wanaishi, aliwatawanya kwa jumla. Basi ilibidi sasa mimi niende mpaka hiyo Garseni. Nikakaa na huyo mama. Aliposikia mimi nimefika Garseni, aliwa escort watoto ili nisipate kuwaona mpaka ushago. Mnazini. Akaenda nao Mnazini. Nikapitia ofisi ya children, nikamwelezea children officer. Children officer akampigia chifu simu. Chifu naye akampigia huyo baba simu. Ndo baba akasema kama anataka kuja kuwaona watoto na aje tu. Maanake mimi sijakuwa mtoto wa kuitwa kwa ofisi ndogo ndogo hizo za watoto. Kwa hivyo hata ofisi ya children ni ofisi ya watoto. Nikamwambia ni sawa. Nikajisacrifice, sijui ni nini itaenda kutokea huko mbele, lakini nilihatarisha maisha yangu. Hata kama ataenda kunipiga atanifanya nini sitaki kujua. Maanake niko na muda kama mwaka mmoja hivi, huyo mkubwa mwaka moja na nusu hivi sijamuona.
Hujawaona.
Na wale wengine hata wale waliniondokea juzi juzi wako na kama miezi kadhaa sijawaona. Nilisema acha niende nikawaone. Kwenda kumuona mvulana wangu kwanza mkubwa amekonda, ameisha, mavazi kwa mwili hana, viatu kwa miguu hana, mtoto hata damu kwa mwili hana. Maanake hata siku nyingine alifaint nikiwa na yeye. Nilipomuuliza babake ni ugonjwa gani imempata Abdalla, sijamzaa na kifafa na ameanguka. Akaniambia si wewe ndio ulikuwa unazunguka naye. Sasa siku moja yenye mimi nimetembea naye imekuwa sasa ndio siku ya kumwangusha huyo mtoto.
Na wewe ni mamake.
Na mimi ni mamake. Atakufaje na njaa mpaka aenda kazirai mimi nikiwa hapo hapo. Kama niko mbali tu namtumia. Nikiwa hapo ataangukaje na njaa nikiwa na yeye? Nilimwambia haina shida.
Msichana naye amechukuliwa akaletwa hapo, huyu ambaye yuko secondary anasoma mali anafanya kazi, plus na ule mdogo wake.
Mhm. Mhm.
Wale ambao wako Hola pia wote wakakutana nyumbani. Nikaona watoto wangu wote watano wako hapo, na mimi nikamchukua nikaenda nikakutana na familia yangu kwa ujumla.
Mhm. Mhm.
Basi akakaa, ninasikia tu kesi tofauti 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 tofauti, na mimi sikuenda kienyeji. Nilienda kwa mashemeji, nilienda kwa wazee wa mtaa, nikawaeleza. Wazee nao walijaribu kumweka chini, kumweleza, tukawa tunashindwa kuelewana. Bibi anamwambia ati mimi tulikutana naye kwa bridge, kwa barabara, nikamtukana, asijemtukana.
Mhm.
Huko kwanza naogopa kwenda, maanake maisha yangu yenyewe siwezi nikahatarisha maisha yangu.
Mhm.
Pale ni bibi na bwana, mimi naye tumeachana. Na watoto wangu nilimwambia tu waje mpaka mjini kwa shemeji, kwa brother yake huyu huyu baba watoto.
Huo wakati ulikuwa unakaa wapi?
Nilikuwa nakaa hapa tu Nairobi, lakini wakati nilienda sasa nilikuwa nikilala kwa shemeji yangu ambaye ni brother yake mdogo.
Okay. Mhm.
Basi nikamwambia hawa watoto nitumanie, niletee hawa watoto, na nikitumana salamu hawa watoto waitwe, anawahesabia mpaka madakika ya mimi kukaa na watoto wangu.
Mhm. Mhm.
Pengine wamekuja saa hiyo, wakiona pengine akiona wamekaa kama 45 minutes, anawafuata mbio sana.
Mhm.
Nikawa sina right ya kukaa na hawa watoto.
Mhm.
Nikiangalia vile wanakaa, hawakai kama wako kwa baba yao. Hata sasa niko na picha zao kwa simu, hawakai kama wako kwa baba yao.
Mhm. Mhm.
Nikaangalia, nikamwambia sasa hawa watoto mbona wanakaa hivi? Hata wewe shughulika, hata wewe ni mama. Kwa hivyo tangu niende huko hakuna mtu alimnunulia slippers ya miguu, hakuna mtu alimnunulia nguo kwa mwili.
Mhm.
Huyu msichana mkubwa mimi ndo nakaa kumwombea ombea kwa familia yangu, ama mimi mwenyewe nitoe dira zangu kama nimpatie avae, manake tumetoshana.
Mhm. Mhm.
Mvulana mkubwa nilitoa suruali yangu enye nilikuwa nimevaa mimi, track yenye nilikuwa navaa chini ya madira hivi, nikatoa mbili nikampatia, manake anatembea vile anatembea.
Mhm. Mhm.
Nikatoa nikampatia.
Mhm.
Ilibidi sasa nijirudishe huku nimtafutie nguo nimtumanie.
Mhm.
Kabla ya hapo, wakati hiyo hiyo wa likizo hii ya Disemba hii haijaisha, nikaja nikapata kesi ya kuwa huyu msichana wa form 3 karibu abakwe na kazini yake, ambapo hata mara ya kwanza msichana wangu wa kwanza walinipachikia mimba, na hiyo kesi iliisha tu namna hiyo hiyo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Msichana aliolewa akiwa na 14 years, inaniuma mpaka saa hii, ashashika kwa ndoa ya kwanza
Alioza mtoto akiwa 14 years.
14 years.
Mhm.
Maana yake alikuja akashika mimba, hana mlezi.
Mhm.
Mimi mwenyewe niko kwetu nahangaika na wale wengine, yeye alipanda gari, maana yake amelelewa huko akajirudisha huko, hana majukumu naye. Mtoto njaa yenyewe inamtuma tu aende akalale na wanaume, maanake ni shida.
Mhm.
Akawa anazunguka, akaja akapata mimba. Hiyo kesi alimaliza kienyeji, akamuoza msichana. Baada ya mtoto kuzaliwa akiwa amefikisha miezi 3, huyo bwana naye akamtelekeza, akamwacha.
Mhm.
Akaja akaolewa na wa pili, akamzalisha watoto wawili.
Yeah.
Hivi saa hii hata vile tunaongea saa hii hayuko kwa bwana yake, anahangaika. Mara hata juzi alikuwa kwa anti yangu mwingine ambaye ni mama yangu mdogo, alikuwa kwake.
Mm.
Maanake kwa ndoa kumeshindikana kukaa, anapata shida.
Maana pia mtoto wa miaka 14 ni mdogo.
Lakini saa hii ako na almost 20, 20, 21 na ana watoto watatu.
Mhm.
Ana watoto watatu. Hawa watoto watatu ajua atawalisha nini, ataenda nao wapi? Na bwana mwenyewe ndio huyo anamfanyia vile anataka. Mimi na huyo bwana pia tena hatuna kauli nzuri.
Mm.
Maanake msichana mwenyewe alikuja akasema ati mimi ni kama sitaki aishi na bwana. Nilimwachia sasa aendelee na maisha yake.
Mm.
Chanzo cha huyu mtoto kuniharibikia ilikuwa ni yeye, amenihangaisha nikamwachia, nikatoka.
Mhm.
Msichana naye akapanda tu gari akajirudisha huko huko, ndo mahali alienda akapata mimba, kuliko kuchukua hatua ya kisheria.
Mhm.
Na yeye mwenyewe ni afisa wa polisi, kuliko kuchukua hatua ya kisheria,
Mhm. Huyo baba yao ni afisa wa polisi?
afisa wa polisi alimaliza kienyeji akamuoza msichana, ndo kumharibia maisha.
Mm. Yeah.
Nilipomuuliza niambia, wewe mwenyewe ulizaa ukiwa na miaka mingapi? Kwa hivyo watoto walikufuata wewe, maji hufuata mkondo, walikufuata wewe.
Mm.
Sasa huyu ambaye karibu babako na kazini yake, nikamuuliza kwa nini huyu mtoto nilikwambia usiwapeleke kwenu ukampeleka?
Mhm.
Lazima wajue kwao. Na nikamwambia ehe, na kama angefanyikiwa na jambo, we mwenyewe ulikuwa hauko pale, ulipigiwa simu ukaelezwa.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo we ulimchukua kwangu penye alikuwa safe, Ukampeleka huko kwa huyo mamake wa kambo mwenye hata hana matunzo naye.
Mhm.
Kwa hivyo huyo mtu kumchukua kwenda naye alimpata saa ngapi? Na ningekuwa naye mimi ningekubali atoke kwa nyumba?
Mhm. Mhm.
Vile mimi nawatunza watoto wangu, kwanza huyo msichana ndo sijawahi mwachia hata mama yangu. Kila mahali nilikuwa na yeye.
Mhm.
Kwa sababu nimeshaingia uoga ya kuharibiwa ile wa kwanza.
Mhm. Okay.
Nikamuuliza hilo swali. Akanijibu vile anataka na akaniongelesha hata na matusi juu, nikamwambia haina shida. Maana yake amezoea kunifanya muoga, nikijaribu kusema tu kitu ananishautia, ananichanganya akili, ananiingiza uoga, namnyamazia.
Anakuingiza woga. Mhm. Mhm.
Sasa hii likizo ya Disemba hii, hiyo ni ripoti ya mara ya kwanza ya huyu msichana ambaye karibu abakwe na kazini yake.
Mhm. Mhm.
Tena hii Disemba hii, nini hii Januari shule ikifunguliwa wiki ya pili sasa.
Mhm.
Yeye alienda huko akamtumania nauli mtoto wa huyo bibi yake ambaye hata si wake alimuoa naye.
Ule bibi mwingine mwenye alioa sasa. Mhm.
Akamtumania nauli mtoto akarudi shule. Kwa hivyo wangu hata hiyo one week ya kwanza wote walikuwa nyumbani, si wa primary si wa secondary, walikuwa nyumbani.
Mhm. Mhm.
Manake alisema hana nauli. Wiki ya pili ndo warudi shule.
Mhm.
Sasa hiyo wiki ya kwanza wakati yeye sasa ameenda amerudi kazi, ati anawatafutia nauli na ule mtoto naye ameshaondoka. Kuna askari ambaye alikuja likizo amejaza leave akae na familia yake nyumbani wakati hii holiday hii ndefu.
Mhm.
Ni askari wa polisi na kazi yake, mtu na familia yake, ameoa, ana bibi, ana mtoto.
Mhm.
Lakini alienda akamnyemelea wangu mchana, alijileta kwa huyo mama yake wa kambo, akawa anapiga story na yeye. Ilipofika usiku saa 5 alichukua pikipiki akavuka mpaka mtoni mpaka shambani.
Mhm.
Manyumba ni yale manyumba ya shambani, vibanda vya kulala.
Yeah. Mhm.
Kila mtu, huyu msichana wangu ndiye mkubwa plus na wadogo wake wameshatengewa nyumba yao kando.
Mhm.
Kwa hivyo yeye ndo kama mlinzi hao wengine wadogo, si ati yeye kulindwa, yeye ndo mlinzi wa hao wadogo zake.
Mhm.
Wanakaa kwa nyumba moja, mama na baba banda lao liko huko kando. Kijana huyu wangu na mfanyikazi wa shambani yeye yuko huko, manake wanalinda shamba, iko huko karibu na mto.
Mhm.
Pikipiki ilipovuka, kijana wangu naye alikaa macho, akaanza kujifikiria ni nini hii pikipiki imepita imekuja nyumbani na haijavuka iende huko saidi ya Wasomali, imezimikia hapo katikati.
Pikipiki ilikuja nyumbani. Mhm.
Ni nini imefanyika? Ni mwizi anataka kuingia kwa shamba ama ni mtu aina gani?
Mhm.
Kijana alisimama bila kuwakisha tochi. Kwanza alizunguka kwa shamba, alienda kasurvey area.
Mhm.
Alipokuja kwenye msichana analala, anaona wadogo zake ndio wanalala, msichana hayuko.
Mhm. Mhm.
Kumbe huyo askari alikuja kwa hiyo hema, ni hema, alipiga
Ni zile hema huwa zinawekwa pale nyumba. Mhm.
akafungua, akaingia ndani, akamshika msichana mkono, akatoka naye kitu saa 5 usiku,
Mhm. Ah, jamani. Mm.
akatoka naye. Kutoka naye alizunguka naye kwa sababu huko kote ni kichaka na shamba yao iko mbali na wengine, majirani wako mbali mbali kidogo.
Mhm. Mhm.
Akatoka naye mbio, akaenda naye msituni, tayari ameshamwangusha msichana, kuna mchanga kwa kichwa na kwa mgongo.
Mhm.
Kijana wangu naye alikuwa hajalala, bahati tu mzuri hajalala.
Mhm.
Alipomkosa msichana penye analala na wadogo zake walikuwa, alienda akamwamsha mfanyikazi, wakaanza kumtafuta. Kidogo tu msichana anatokezea akiwa amejaa mchanga kwa kichwa na mgongo. Akamuuliza ni nini mbaya, msichana naye alishtuka akanyamaza.
Mhm.
Akamtandika. Kumtandika msichana alisema yule jamaa alikuja kaongea na mamake Farhia mchana akiwa ameniita pale, nikajaribu kuongea naye wewe ukanikataza.
Ehe.
Ndo alikuja akanishika mkono akanipeleka msituni. Msichana tena ndio huyo akachukuliwa akapelekwa hospitali kwenda kupimwa. Baba mtu alisema mimi kama mzazi wa msichana nisiambiwe. Mimi mama yake nisiambiwe.
Kitu inafanyikia mtoto wako msichana kwanza na hakuna mtu anakuambia.
Na mimi nisiambiwe.
Mhm.
Alisema ati mimi nisiambiwe na ikanyamaziwa namna hiyo. Nikaja nikaribikiwa na simu kama 3 weeks hivi sikuwa na simu.
Mhm.
Mpaka niende nikatengeneze simu, screen ndio ilikuwa imeharibika, nikatengeneza simu ya kwanza, majirani ndio walikuwa wamenipigia. Naye mtoto wangu nilijaribu kumuuliza huyo mvulana ambaye yuko nyumbani, manake babake alimwambia asiseme, hakuniambia.
Mhm.
Nilipomdadisi sana ndo aliniambia mama, ni kweli, kwa sababu nimeshapata hata ripoti kwa wengine.
Mhm.
Msichana naye nilipomuuliza akaniambia, kwani mama wewe hujaambiwa? Wewe mwenyewe nilijaribu kukupigia simu na mara mingi nilimwambia baba asinipeleke huko.
Mhm. Mhm.
Akaniambia, "Ah, ni hivyo vile ndio kulifanyika." Nikaja nikampigia babake simu. Kumefanyika hivi, mbona sijaambiwa? Akaniambia, wewe mbona simu yako ilikuwa mteja? Nikamwambia nilikuwa sina simu. Akaniambia, na kama kulifanyika hivyo, si ni hivyo vile umesikia?
Mama, mwanamke mwenzako anakuongelesha hivyo.
Baba
Baba watoto sasa, damu yake sasa.
baba watoto, damu yake. Naambia wewe, kama kulifanyika hivyo, si ni hivyo vile umesikia? Ehe, na ulichukua hatua gani? Akaambia hiyo maneno nilienda nikapiga ripoti hata kapost kengine kako hapo kanaitwa Kibaoni. Na nikatumwa Gamba Police Station, nikaenda nikaweka ripoti yangu, nafuatilia mimi mwenyewe. Sasa nikawa sasa namuuliza, ehe, hiyo story ya Malika iliendaendaje? Wewe si nilikwambia achana nao? Si mimi ndo niko nayo? Lakini fununu mimi nikisikia nataka kumaliza kienyeji vile alimaliza ya msichana wa kwanza. Kama si bahati ya Mwenyezi Mungu mtoto hata angekuwa amebakwa.
Amebakwa.
Kwa hivyo hii amenusurika ni raundi ya pili.
Mhm. Na ako na miaka ngapi?
Na yeye mwenyewe ako na 16 ya saa hii.
Okay.
17 ataingia mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hivyo ako na 16 na nusu hivi. Akaniambia sasa wewe, hiyo issue ya huyo mtoto mimi mwenyewe niko nao, achana nayo.
Kabisa.
Ananipigia kelele. Kwa hivyo amenifanya muoga mpaka hata saa hii naogopa kumuuliza kitu kuhusu hawa watoto.
Hawa watoto. Yeah.
Mimi haja yangu kubwa ilikuwa sasa nataka anirudishie watoto wangu wote. Bila nilikuwa nikiishi nao, hata maji ya kunywa tu nikikunywa hivi bila kula, nikiwa nao nitaridhika. Na nitajua kabisa mimi ndio security yao. Nitakuwa nawalinda kadri ya uwezo wangu. Na mahali wamefika hajui nimewalea namna gani.
Yeah.
Mimi hakuna kazi inaitwa kazi enye sijawahi fanya kwa ajili ya malezi ya hawa watoto wangu. Isitoshe background yangu hata yeye mwenyewe anajua, ndio maana nimechukulia advantage.
Okay.
Mimi hawa watoto wangu nilifanya kazi ya umaid, kazi ya kufua nguo za watu vibarua. Mimi nilienda nikafanya hata mpaka car wash. Mimi vibarua vya shambani nilifanya. Niliishiwa na nguvu nikaanza hata kutafuta msaada hata kwa wahisani. Mahali wamefika. Huyu msichana kufanya KCPE hakutoka na maksi mzuri sana, lakini kulingana ile shida alikuwa anapitia, mimi niliona kama alijaribu sana. Manake leo yeye ndo anakosa kwenda shule, tunaenda kutafutia watoto, tunafanya vibarua na yeye. Kwa hivyo hata kufanya hiyo KCPE ilikuwa ni bahati ya Mungu. Watoto waliporudi kwake alimwambia msichana wangu, hiyo tabia mlizoea kwenda kuombaomba vibarua ama kwenda kuombaomba chakula huko kwenu Marsabit, mimi kwangu msiniletee. Huyo mtoto hakuna mtoto yeye alimzaa ambaye anamuombea ombea. Ni ndugu zake wadogo ambaye yeye tu ndiye alituachia hayo majukumu. Ikawa sasa msichana mwenyewe ananisaidia. Kama ni kwenda kuombaomba chakula, kama ni kwenda kufua nguo za watu, akikosa shule kwenda kufanya kibarua na mimi, ni ile shida yeye mwenyewe ametuachia. Maanake sina mtu mwingine wa kunisaidia. Inabidi sasa namchukua huyu ndo kazima kidogo. Na nawaambia wale wengine nendeni shule, wewe fulani chunga hawa watoto wadogo ambao wako nyuma yako, kaa nao nyumbani. Kuna wengine walikuwa hawajaenda hata shule. Mimi na huyu mkubwa tunaenda kufanya kibarua. Saa zingine tunaenda kufanya kibarua kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 11 jioni. Nguo za watu tunazifua. Nikikosa msichana wangu sasa namtuma, anaitwa Malika. Malika, enda kwa fulani, mwambie mamangu leo amesema hali ni mbaya sana, watoto wangu wanalala nje. Anaenda ananiombea unga kwa watoto. Ni watu wako na roho ya imani, wanapenda kusaidia. Wananisaidia na kuja kuwakorogea watoto wangu. Kumbe msichana akiomba simu kunipigia simu wakiwa naye kwa kambi, anamwambia hiyo tabia ulifundishwa na mama yako ya kwenda kuombaomba, mimi usiniletee. Msichana wangu hata alikuwa hajaona period, kwa hivyo hajazaa mtu.
Yeah.
Ni watoto yeye aliniachia, ndo tulikuwa tunang'ang'ana kuwalea. Kama ni kuomba, kama ni kufanya kibarua, ndo tulikuwa tunalea. Na wakati nilimpatia yeye, nilikuwa nataka wasome, asipitie hiyo shida tulipitia na yeye.
Yeah, at least mtoto akue asome ndio pia aweze kuwasaidia wengine.
At least aende Kuwasaidia na wengine. Maana yake hata mwenye anajua uchungu wangu na ananifahamu kabisa kwa kila jambo. Yeye si mkubwa. Kuna first born, kuna second born, huyu ni third born. Lakini huyu third born anajua maumivu yangu kabisa, yale mimi napitia kuwalea, anayajua vizuri sana. Kwa hiyo ndoto ya msichana wangu ndio anataka
Kukuzimia.
Kunizimia. Hiyo ndio nilikuwa nataka hata wanadamu waingilie kati, ikiwezekana hata serikali iingilie kati, maana yake hakuna mahali mimi sijaenda. Kitu ya kwanza ananisumbua sana na upolisi wake, ni afande sana kwangu. Kwa hivyo yeye anajiona kama yuko above sheria, yuko juu ya sheria. Kwa hivyo hakuna kitu mtu anaweza akamwambia ama anaweza nikamfanya, ndio maana ananifanyia vile anataka. Mwisho ni jana jioni, mwisho ni hivi saa hii kitambo nikuje hapa. Huna shilingi 200 ya kutumia watoto wako? Pumbavu, mshenzi mkubwa wewe, unanipigia simu ya nini? Sasa anataka kutafuta matusi kwangu, ingawaje saa zingine na mimi nakasirika.
Anakutafuta maneno tu.
Ndio ananisumbua nayo. Kwa hiyo saa hii kile kitu kikubwa kabisa mimi naomba, ninaomba niregeshewe watoto wangu. Maanake kumpatia nilimpatia kiurahisi. Vile yeye mwenyewe anasema nilitumana kama parcel, kweli nilitumana wengine wao kama wote kama parcel.
Na ule wakati pia hukutuma kwa ubaya, ulikuwa unataka msaidiane.
Sikutuma kwa ubaya. Tusaidiane. Mpaka saa hii hawa watoto mimi ndo nawasimamia. Mara mingi hata majukumu mengi mimi naona kama mimi ndo nasimamia. Yeye anakaa nao. Mpaka siku nyingine niliwauliza wote wakiwa wamekaa hivi. Nikawauliza moja kwa moja, moja moja baada ya mwingine. Wakaniambia, "Ma'am, si tunaona hata wewe ndio unatuhudumia zaidi. Yeye zaidi ya hii nyumba yake tunakaa. Kwa hii kambi ya serikali, sioni kingine."
Wanakaa tu kwa kambi.
Kwa kambi. Huko ni mwenye alikuwa anataka kumbaka ni askari wa polisi ambaye alikuwa amejaza leave akaenda nyumbani kwao. Leave wa sasa wakati wa likizo. Saa hii baba mwenyewe amejaza leave, yuko nyumbani, nasikia atarudi mwezi wa 5 na alienda January. Atarudi mwezi wa 5. Hawa watoto, huyu msichana wa miaka 16 ndiye mama wa huyu mvulana ambaye anamfuata yeye wa miaka 14. Ndo anapika, ndo anafua pamoja, akitoka shule anasoma day scholar.
Kila kitu.
Shule ingine inaitwa Komparaki Girls. Anatoka, muda wa kusoma hana, akuje apike supper, wakule, wabakishe kipora kula asubuhi, manake hata mikate ya kula asubuhi hawapati. Waende at least shule. Na ikifika jioni, yeye ndio mama huyo mdogo wake, umefua uniform yako? Ndio. Haya, wacha tupike tukule tulale. Huko alitoroka, ni askari ndio alikuwa anataka kumbaka. Hivi saa hii baba mwenyewe amejaza leave yuko kwake mpaka mwezi wa 5. Hawa watoto wawili ndio wamebaki kwa hii kambi peke yao. Hakuna kitu kitakuja kutokea kwa hawa watoto
Wamebaki tu hivyo peke yao.
Peke yao, na si mara ya kwanza, si mara ya pili, Ni msichana.
Ule ni mtoto msichana. Watu wengi wanajua ako pale.
Na saa hii amekuwa mtu ana mwili. Kwa hivyo mwingine si anamuona tu ni mwanamke tu mzima. Hofu yangu sasa ni mtoto wangu kuniharibikia. Wacha huyu, hata kale kengine ka 11 years. Shangazi yake anamwambia kwa nini saa zingine wanachelewa shuleni kutoka, wanaambiwa waoshe class, wafanye fanye usafi pale darasani ndo watoke. Akitoka kuchelewa tu anaambiwa malaya kama mama yako. Huko ulibaki na wanaume huko. Mtoto anashikwa anatandikwa bila sababu. Ni mtoto wa 11 years. 11 years kwani ametosha hata kwenda na wanaume?
Hata ajui kitu kama hiyo, wewe ndio unamwambia, yeye ndiye anamwambia.
Anajua hata hiyo kitu Hayo yote nilikuja nikapata habari wakati sasa nilienda hiyo likizo, alipokataa kunitumia watoto, ilibidi sasa niende huko nikutane na wote. Na hiyo ripoti mi napewa yeye akiwa hapo, babake mwingine cousin ya brother, yani cousin brother wa huyu baba watoto. Naye alikuwa hapo, kasichana kalikuja kakiwa kanalia, kameniona mimi sasa mama yake mzazi akaanza kunilia na kunieleza. Sasa mimi namuuliza, na yeye sasa baba mtoto, wewe ndio baba hawa watoto, na sikutaka watoto wangu watawanyike namna hii. Ile shida wanapitia sasa hii, unasikia sasa, unaona sasa, wewe pumbavu, achana na mimi. Hiyo ni maneno tu ya kumwambia Esha achane nayo. Ulishindwa kuwalea na ukanipatia, achana nao kabisa. Kwa hivyo yeye hata kama wanafanya nini, wanapitia shida gani?
Wakati unakaa ni kama unaingilia katikati kama mama, hataki uongee.
Hataki, hataki. Unaongea kwa nini? Yanakuhusu na nini maisha ya hawa watoto? Na mtu amekusaidia mzigo wako. Mzigo yenye mimi nimesaidiwa, si ile nimetoka nao na mimba, si ile nilikuwa na walea tangu wakiwa ni wadogo. Hata nikisema uongo, watu wa kwetu wa Marsabit wanajua vizuri sana. Saa hii wamekuwa binadamu, ndio nikampelekea at least tusaidiane majukumu. Saa hii ananiambia ati wewe ndo umeshindwa kuwalea ukawapeana. Na nikisema ati kwa nini nisikae na hawa watoto wangu, yule mwanaume ambaye unaishi naye, kwani ni baba yao? Yeye mwenyewe kwani akiwaacha pale Shamba. Mfanyikazi wa shambani si ndugu yake. Huyo mvulana ambaye alizaliwa na huyo mama yake wa kambo si ndugu yake, huyo mwanamke alikuja naye. Ni watu tofauti sana. Huyu msichana tu ndio anamwacha hapo plus na wadogo wake ambaye sasa yeye ndio mtu mkubwa kwa hawa watoto. Na yeye amerudi zake kazini. Ndio maana hata wanaume wanakuja wanamnyemelea. Mimi wakati nilikuwa naishi na hawa watoto wangu hata sijawahi ingiza mwanaume ndani ya nyumba yangu. Penye tunakutana na mwanaume najua mwenyewe. Lakini sijaileta mpaka ndani ya nyumba yangu. Ile kashfa anakaa kunipatia ni kama mimi ndio nawaharibu hawa watoto na wamefuata tabia zangu kabisa. Kwa hiyo sina haki ya kuulizia, sina haki ya kujaribu kuwatetea pengine ni wakikosea. Hiyo ndio hiyo maisha mimi naishi.
Hataki kuchangie chochote.
Hataki nichangie chochote.
Ikuwe ni maybe unampea mawaidha, ikuwe maybe unajaribu kumuadvise venye watoto watakaa.
Wanafaa tushirikiane, pengine tuadvisiane, pengine nikikosea nirekebishe. Hapana, hakuna kitu kinanitoka kwa mdomo ambacho niko right. Kila kitu nimekosea.
Hivi sasa ule msichana mwingine mwenye ana watoto umesema pia hayuko kwa bwanake.
Hayuko kwa bwana. Hivi sasa anahangaika. Hayuko kwa bwana yake. Kwangu hana namna ya kuja, manake anajua vile ashaniharibia. Alienda kwa mamangu mdogo, ndo mamangu mdogo hata aliniomba msamaha, ni mtoto wako, hata usimchukie nini nini nini, yale amekufanyia ni mtoto, msamehe. Lakini chanzo chote ni huyo mbaba ambaye alimuoza. Kwa nini hakuchukua hatua wakati msichana alipachikwa mimba?
Yeah. Chanzo cha hiyo maneno yote ndiyo maisha ya mtoto ya huu msichana wako ikuje kukatika vibaya vile ni pale mwanzo tu kwa kuozwa kwa umri mdogo.
Mdogo. Ndo uchungu wangu niko nao mpaka sasa. Kwa hivyo hata huyu mwingine akipatwa na shida, akili yangu ina reflect kwa huyo mwingine,
Unaona tu ile maneno itajirudia tu.
Itajirudia tu. Na nikakataa sana asiwapeleke kwa watu wa kwao, sijui niseme ni watu aina gani, lakini hawana ukubwa wala udogo. Mtu anaangalia tu huyu ni mtoto wa mtu, lakini anaenda pale pale kumharibu. Pengine hata ni mtu mzima na familia yake. Kwa hivyo chanzo cha huyu mtoto wangu atakuharibikiwa na maisha, mi namlaumu sana yeye. Namlaumu sana yeye, na yeye ndo ananiambia ati wewe ndo mtoto alikufuata wewe. Kwa hivyo inakaa ni kama ni mila na desturi sasa imekuwa sasa kizazi changu kabla sijafikisha 40 years. Nina wajukuu saba ya wasichana wenye hawaendi secondary, hawafikishi miaka 15 kulingana na mahesabu yake. Ndio akae kunipatia kashfa akisema ati sijawalea vizuri, sijawalea kwenye maadili.
Na hakupi hiyo pia ile nafasi ya kuwalea.
Na hana nafasi ya kuwalea hawa watoto.
Na pia hakupatii nafasi yenyewe uwalee wewe.
Mimi mwenyewe nikae nao niwalee. Nyumba ile tuliongea mbele ya sheria anipatie nikae na watoto wangu. Wakati mamangu alikufa, yeye alipata chance ya kwenda kuvunja hiyo nyumba, akitoa vyombo akimpangishia mtu mwingine hiyo nyumba. Mpaka sasa nimekosa vitu vyangu hivyo, mpaka mavazi zangu za mwili. Mpaka manake nilipanda na nguo mbili mbili za watoto na zangu, nikapanda nazo gari kuelekea kwetu. Mpaka saa hii sijui sanduku zangu ziko wapi, sijui nguo zangu ziko wapi, sijui vyombo vyangu vya jikoni viko wapi, sijui malazi yangu iko wapi, sijui redio yangu, sijui nini, sina chochote kabisa. Kwa hivyo yeye alipata muda wakati mimi nilipatwa na msiba kwenda kutoa kila kitu yangu kwa nyumba, akapangisha nyumba na nilipomwambia sasa sina baba huku wala sina mama huku na watoto wangu wote wako huku, nataka nirudi kwa hiyo nyumba ya Hola nikae na watoto wangu. Akaniambia kitu kama hicho kwanza futa kwa akili yako. Wewe una nyumba wapi? Una nyumba umejenga? Una nyumba umejenga Hola? Hiyo nyumba si yako. Kwa hivyo sahau kabisa kuhusu hiyo nyumba. Usijaribu kanyaga kwangu. Na watoto ulishindwa kuwalea, achana nao. Hiyo ndio shida niko nao kabisa kubwa kwa sana. Kwa watoto wangu kutawanywa. Wengine hata sina mawasiliano nao, ni wadogo, hawajui namba yangu kwa kichwa, hawawezi wakanipigia simu. Kwa hivyo hata kama wanapitia shida ngapi, siwezi nikajua. Manake ni watoto, ni wadogo sana, wa 11 years na wa 7 years. Nashangaza naniuliza Kwa nini unawapigia simu ukitaka kujua vile wanaishi, wamekula?
Mm.
Na kwa nini mimi kama mama nisijue? Pengine naweza kuwa na kakitu ninaweza na nilikuwa nikimrushia zamani huyo shangazi mwenyewe.
Hivi tunaongea watoto hawana makao vizuri, hawana masomo vizuri,
Vizuri.
maisha yao inahatarishwa maana pia wakikaa peke yao. Na kwa mtazamaji ambaye atakuwa anakutazama, ni nini haswa ungependa mtu usaidiwe kwa jinsi gani?
Mimi kwa vile huyo baba saa hii amekatalia nyumba yake, si lazima niishi kwake.
Mhm. Mhm.
Dunia Mwenyezi Mungu ni pana sana kuliko nyumba yake.
Yeah.
Uwezo wa kupangisha nyumba ndo kwa saa hii sina.
Mhm.
Na nikisema nitapangisha nyumba, hakuna room kidogo inanitosha. Hivi saa hii nakaa na huu mtoto mdogo, manake ni nyumba ya room single.
Mhm. Mhm.
Nikiwa na hawa watoto ninahitaji nyumba yenye siwezi kaa na hawa watoto wote.
Single room huwezi kaa na wale wote maana pia wajukuu wanakuhitaji.
Wajukuu pia wananihitaji.
Mhm.
Si msichana wangu huyu mkubwa, si wajukuu wake, yaani si watoto wake, kuanzia yeye na watoto wake.
Mhm. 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 Mhm.
Kuanzia hawa wangu wa secondary mpaka wa primary, hawa ambao wametawanywa wote.
Mhm. Yeah.
Nataka niwakusanye vile tu nilikuwa nikiishi nao, hata hawa wajukuu niliwalea, niliwapeana 2022.
Mhm.
Nataka niwapate wote niishi nao. Ingewezekana, ningesaidiwa, ningepata hata msaada.
Mhm.
Mtu hata ajitolee tu kunilipia hata kama ni nyumba, niwakusanye hawa watoto wangu na serikali pia ingilie, nipewe hawa watoto.
Mhm.
Uchungu wangu kubwa ni
Kuwachukua waweze kukaa nao.
niweze kukaa nao.
Mhm.
Ndio kitu mimi naomba.
Mhm. Pole kwa vitu zenye umeweza kupitia.
Nimekuwa
Na unajua ndoa haifai, tuseme hata mkikosana na mwenzako bwana, haifai kwamba watoto pia waumie.
wanaumia sana, wanaumia sana.
Maana watu wakubwa wanaweza tofautiana kidogo na mnawachana. Ni hali inakuwa kwa boma mingi sana.
Kabisa.
Lakini mahali sasa watoto wanakuwa wao pia wanaumia kwa sababu ya mambo yenye imefanyika katikati ya wazazi.
Ni kama anawaadhibu.
Watoto hawana hatia. Hawana hatia kabisa na wanafaa kuwa wanapata wajua kulingana na ni haki ya mtoto kukuwa na malezi bora. Lakini sasa wakati anapitia mambo magumu, we mwenyewe unajaribu watoto na watoto wako wasipitie mashida.
Kadri ya uwezo wangu na zaidi ya uwezo wangu.
Maana sasa umepitia shida za ndoa. Sasa mtoto wako pia zinampata, mwingine pia na umri mdogo, mwingine pia sai mahali yako hana usalama, unahofia pia anaweza pitia pale.
Akiwa na umri mdogo. Kabisa.
Itakuwa sawa ndivyo.
Kuna siku hata msichana wangu huyu wa secondary aliniambia, "Mom, kulingana ile shida mimi napitia sasa, sioni kama utakuja kuniona.
Mhm. Mhm.
Sioni kama utakuja kuniona. Na huyu baba ambaye mnasumbuana atanikosa na wewe pia utanikosa."
Mhm.
Nilijaribu kujiuliza kwani anataka kufanya nini?
Ni nini anasema?
Mvulana naye siku ingine aliambiwa ati alimuibia huyo mama shilingi 2,000, kumbe mateso ndo yamezidi. Alijaribu kukimbilia kwa sister yake ambaye sister yake saa hiyo alikuwa hajasumbuana na bwana sana, alikuwa kwake.
Ah. Mhm. Mhm. Mhm.
Alijaribu kukimbia huko. Hata kama wanachukiana kiasi gani, wametoka tumbo moja wote, ni mimi ndio niliwazaa.
Yeah.
Ilibidi sasa msichana ampokee brother yake kulingana na vile alikuwa.
Mhm.
Kwanza alimwambia kaa chini ukunywe maji, msichana atalilia machozi akalia. Lakini baba mtu aliniambia, kijana wako muulize, alimchukulia huyo mamake shilingi 2,000.
Mhm. Mhm.
2,000 wakati aliombewa hata lift kwa barabara hiyo kufika hiyo Garseni.
Mhm.
Angekuwa na pesa, kwani hangejilipia wacha gari hata pikipiki si angekodisha afike hiyo Garseni.
Mhm.
Lakini mtoto alienda safari ya miguu, akifika stage fulani mpaka stage ya mwisho, mama mwingine alimwambia lift, ndio alienda kwa dada yake.
Mhm.
Lakini huyo mama alipiga simu akasema, mwambie huyo mwanamke ambaye ni mimi sasa, mama Abdalla, mpigie, mwambie huyo mama, huyo mwanamke anirudishie pesa yangu shilingi 2,000.
Mhm. Eh.
Ikawa ni kesi kubwa sana kwa mtoto wangu.
Ya 2,000.
2,000 wakati huo mimi sijui mtoto wangu yuko wapi, kwa baba yake hayuko, Kwangu hayuko, sijapata ripoti yake kwa amefika mahali fulani.
Mhm. Mm. Haja yao ni pesa tu.
Nilianza kujifikiria haja yao ni pesa tu. Hapo mto Tana unapita hapo katikati, mtoto pengine hata ameshachanganyikiwa na stress. Najuaje kama alijitupa kwa mto?
Mhm.
Najuaje kama aliingia nia ingine tofauti, pengine hata kujiangamiza maisha yake?
Mhm.
Nikamwambia wekeni stori za pesa kando, nataka nisikie mtoto wangu yuko hai na anapumua.
Tutafute mtoto.
Nitafutieni mtoto. Nyinyi mnamwona ni mtu mzima, ni mwizi, lakini mi naona kama kwangu bado ni mtoto.
Mhm.
Okay, kuna kitu kimoja nimesahau kusema.
Mhm.
Hawa wasichana wangu ambao walikuja wakazaazaa mpaka wengine wanashikwa mkono, wanaenda mtu anaenda nao misituni akitaka kumbaka ama akijaribu hata kumbaka.
Mhm. Mhm.
Niseme sasa kama nimekosea tu mtanisamehe.
Mhm.
Itabidi sasa hakuna lugha ingine, lugha ni hiyo hiyo.
Mhm.
Umalaya wamefanana na mimi. Si alisema mimi mwenyewe nimezaa nikiwa mdogo.
Yeah.
Wamefanana na mimi hawa wasichana.
Mhm. Mhm.
Haya, huyo mvulana naye ni mwizi.
Mhm.
Mwizi huyo pia amefanana na mimi.
Mhm.
Maanake babake ni mzuri sana.
Mhm.
Mtoto ambaye ni mbaya kila kashfa ni amana.
Yeah.
Amefanana na mimi huyo mvulana.
Mhm.
Ndo hata huyu msichana mdogo anaambiwa wewe ni malaya kama mamako, ndo maana unachelewa shuleni kutoka.
Jamani.
Kwa hivyo wote wamefanana na mimi.
Mhm.
Kuna mwingine wa grade 8 nasikia ati hata kama amekula chakula kwa nyumba asubuhi lazima apitie dukani akope mikate. Kama ameshiba ataenda kukopa dukani?
Mhm. Mhm.
Kulingana na mimi sidhani.
Hawezi kukopa kama ana.
Hawezi kukopa kama ameshiba kulingana na mimi vile mimi nafikiria.
Mhm. Mhm.
Na kuna vile niliwalea hawa, mimi nilijisacrifice maisha yangu.
Mhm. Mhm.
Nikawa nawalea hawa watoto wangu, siangalii kitu kingine. Sijaweka account hata siku moja kwa banki mimi. Lakini nilikuwa naangalia zaidi sana maisha ya watoto wangu na matumbo yao na mavazi yao, kila kitu yao.
Yeah.
Lakini sasa huyu naye ati nasikia ati mpaka aende akakope dukani hata kama amekula asubuhi kwa nyumba, naye ni mlafi. Huyo mlafi naye amefanana na mimi.
Mhm.
Kwa hivyo wenye wako na kashfa kama zangu, si wanafaa kuishi tu na mimi?
Yeah.
Ndio nawahitaji kwa bidii sana. Hiyo ndio kitu mimi naomba kabisa.
Mhm.
Niweze kupata mahali
Ukae na watoto wako.
niwakusanye wote, hata si watoto pekee, mpaka na wajukuu.
Hata mkikunywa chai peke yake mnajua mmekaa.
Niko sawa, niko sawa.
Yeah.
Ni muda tu wa mwaka moja ama miaka 2, sijafikisha miaka 3 tangu nianze kutawanyika na watoto wangu.
Mhm. Mhm.
Hivi sasa akili yangu haifanyi kazi.
Mhm.
Penye niko sina raha na penye wako pia wenye wao wenye hawana raha. Juzi nilimuuliza nikae tu hapa hapa baba, nikipata kitu niwatumie.
Mhm.
Kaniambia hapana mama, wewe tukujie. Kwa hivyo waliona hata ule msaada mimi nakaa mbali natoa, bado haiwasaidii kitu, uwepo wangu ndo unawasaidia.
Mhm.
Ndio shida kubwa mimi niko nayo.
Message yenye unaweza mpatia mtu ambaye anakutazama,
Message naweza nikapeana
unaweza waambia nini? Mhm.
wenye wananitazama, naweza nikawaambia tu kwa sasa nina shida.
Mhm.
Shida yenye mimi niko nayo kutawanyika na hawa watoto, na sitoshe nyumba room moja hainitoshi.
Mhm.
Naomba tu nipate mahali pananitosha na hawa watoto. Si lazima nirudi kwake.
Mhm.
Nimeng'ang'ania huko kwake, inaweza kuwa hata ni risk sana kwangu mimi kurudi kwake.
Mhm.
Kwa hiyo boma yake.
Mhm.
Nipate mahali nikodishe nyumba, niwakusanye hawa watoto nikae nao. Kwa hivyo kupangisha nyumba kwa sahi sina, na maisha yangu sahi ninazunguka na kitu inaitwa udi nazungusha.
Mhm.
Na hiyo ni size ya kwenda kurudisha tu kwa sufuria kwa siku hiyo, na vinaisha hivyo hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo ule msaada mimi naomba nipate mahali pengine hata kabiashara tu nianze, hata kama ni ya kuuza mboga, niweze kuwalea watoto wangu.
Mhm. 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 Itakuwa sawa, natumai vitu ndio hatukuingia duniani kuteseka, na mateso pia hufika mwisho.
Kabisa. Kabisa.
Kuna siku itafika uongee useme nilipitia haya na haya na yameisha.
Itakuja story ya kusaidia na wengine.
Yes. Pole kwa vitu zimeweza kukufanyikia.
Nimekuwa asante.
Watazamaji pia mumesikia story jinsi ilivyo. Kama una uwezo wa kisheria pia wa kumsaidia apate wale watoto, because hata wakiendelea kukaa pale wanateswa, wanateseka, hawana usalama. Na yeye mwenyewe ombi lake kubwa, hajakuomba pesa, hajakuomba nini, amekuomba tu muweze kumsaidia afungue biashara ambayo ataweza kujisaidia na asaidie watoto wake na akae na wao. So asante sana kwa kuja kushare na mtazamaji, na natumai vitu zitakuwa sawa.
Haya, Nimeshukuru sana na mimi.
Aya, karibu.
Asante.
I don't really know what your take on this. I don't know. Sometimes you tell us that there is another side of the story, but you see, I always say when there is a fallout between a husband and a wife, there should be an agreement on what happens to the kids, because these kids are suffering. Marrying off kids at the age of 14 and unawekea lawama mama yao kila saa. I just pray that things fall in place between this couple, waweze ku cooperate in a proper manner, because the power that is there inazuia mambo mingi sana. If you are a lawyer practitioner there mwenye anaweza chip in and we help this woman, then you are welcome. So I have been your host, Mercy Ndaru, always doing the most, being inspired by the Most High God. Thank you so much for watching and see you in the next video.